Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jana tulimalizia mambo ambayo kwamba aliyosoma Hatim kwa shekhe lake Shaqiqul Balkhi, lakini kidogo hebu tuelezane huyu Hatim ni nani? Huyu Hatim alijulikana kwa jina la Hatimul Asam, maana yake Hatim kiziwi, au kwa lugha yetu duko, na ilikuwa si duko, lakini akatambulikana kwa watu wote wakamuita duko, na ilikuwa si duko. Kwa nini akaitwa kiziwi? Huyu alikuwa ni mfanyibiashara. Alikuja mwanamke dukani kwake. Yule mwanamke kwa bahati mbaya akatokwa na riahi, akatokwa na riahi ya sauti, na ni mama ana haya, si baadhi ya wanawake wetu atateka mbele ya mwanamume, mefanya jambo la aibu. Hata mwanamume ikitokwa na riahi mbele za watu huona ni aibu, sio baadhi ya watu huinua mguu kama mbwa mbele za watu, mpwi, la haula wala quwwata illa billah. Wao aibu ni kuteuka. Kuteuka si aibu, kuteuka ni afia. Ati akiteuka ndo excuse me, lakini akipiga riahi hata haoni amefanya lolote. La, kuteuka si aibu. Sasa huyu mwanamke miskini akaona kama amevuliwa nguo. Wajua wenye haya, Waswahili kwambia muungwana akifunukwa na nguo hututama. Kutoka hawezi na kubaki pale ndani hawezi, na ilikuwa ameshatoa pesa. Hatim akamuuliza wasemaje? Yule mwanamke akamwambia nataka kitu kadhaa. Hatim akafanya shikio namna hii kama kwamba mimi sisikii. Yule mwanamke oh, alhamdulillah, si haba hakunisikia kuwa mimi nimetokwa na riahi. Yule mwanamke asema yule mwenye duka miskini ameanza lini kuwa kiziwi? Bas ikawa jina lake, akakubali kuitwa kiziwi kwa ajili ya kumsitiri mwanamke asione dhiki. Huyu Hatimul Asam, siku moja alikuja mtu akaulizia ndizi, ndizi bei gani? Akamwambia ndizi shilingi 20 moja. Yule bwana hajanunua. Akaja mwanamke akamuuliza leo ndizi bei gani? Akamwambia leo ndizi tatu shilingi 5. Yule jamaa akasema mbona huyu muuzaji huyu mkorofi namna hii? Mimi ndizi moja shilingi 20, huyu ndizi tatu shilingi 5. Salala, hata mzungu hafanyiwi namna hii. Yule bwana lakini akavuta subra, akangojea yule mwanamke akapewa zile, akatoa shilingi 5 akapewa zile ndizi, akaondoka. Yule bwana akamwambia, we bwana, mbona ni dhalimu namna hii? Yule umemuuzia ndizi tatu shilingi 5, mimi ndizi moja shilingi 20. Akamwambia ndizi haswa ni shilingi 20, lakini yule mama ana mayatima na haombi mama kama yule, na mimi nimejaribu kumsaidia kila njia, hataki. Ni wale ambao kwamba la yasaluna nnasa ilhafa yahsabuhumul jahilu aghniyaa min ataafufi. Waweza kumuona mtajiri kwamba haombi. Kuna watu ni maskini, lakini watu wadhania matajiri ni nini? Hawaombi watu. Mahma kanatil amru, hata jambo likiwafika vipi, wao waona kwenda kuangusha maji ya uso mbele za watu haitakiwi. Sasa yule mama mimi nimejaribu kila njia ya kumsaidia, hataki. Ilobaki ni njia moja, badala ya kitu kumuuzia kwa kile ile thamani yake, mimi huipunguza kabisa, nikajalia kule kusaidia kwangu iwe njia ndio hii. Kwa hiyo kitu kama kikuwa chauzwa shilingi 10, mimi humfanyia vitatu kwa shilingi 5, kusudi ili nipate nimsaidie bila yeye kujua kwamba mimi namsaidia, na akijua kwamba bei yake ni hii hatokubali. Yule bwana pale pale akaona kwamba kweli huyu ana haki ya kufanya namna hii.
Hatimul Asam huyu safari moja alitamani sana kwenda hija, akakaa na watoto wake. Watoto wangu, mimi natamani sana mwaka huu na mimi niende haji, lakini sijui nyinyi mutanipa maoni gani. Watoto wakamuuliza, alikuwa na kitoto kimoja cha kike kidogo, lakini kilikuwa kina akili na champenda Mwenyezi Mungu sana. Akamuuliza, kwani baba, linalokukataza ni lipi? Akasema, linalonikataza ni kuwa mimi sina uwezo wa kifedha wa kuwaachia nyinyi. Mimi nitatawakal ala Allah. Zamani safari ilikuwa kwa miguu, nitakwenda inshallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanisahilishia, lakini hapa nyumbani mimi niko mambo kazi haya, na niondoke. Yule mtoto amuulize babake, sikiliza swala la watoto, wewe pengine mtu mzima huwezi kuuliza swala kama hili. Akamwambia, baba, kwani wewe ndio unayeturuzuku au wewe ni sababu ya riziki? Subhanallah, mtoto mdogo hajafika hata miaka 10 amwambia baba, wewe ndio unayeturuzuku au wewe ni sababu tu ya riziki? Akamwambia, la, abadan, anayeruzuku ni nani? Ni Allah, huwa razaq, mimi ni sababu. Akasema, je, ukiondoka wewe Mungu atashindwa kutupa sababu nyingine? Yani Mungu hawezi kuturuzuku ila sababu hiyo wewe tu? Akamwambia, la hasha, hashindwi. Akamwambia, basi ikiwa mwenye kuturuzuku si wewe, nenda na Mungu hatotuata. Akasema, nimesikia maoni yako na lakini nataka kuwasikia na mamako na hawa ndugu zako wakubwa. Wale kwa kuwa mtoto ashasema, wakaona haya, mtoto amenena maneno ya akili, nyinyi mtasema nini? Ah, sawa sawa, lakini ilikuwa silo neno lao. Neno lao walikuwa wataka, ukienda bwana maisha bwana magumu, sijui nini sijui nini. Alhasil, wakakubali lile. Kuondoka tu Hatim, huku maisha yakaanza dhiki, watu wakaanza kumlaumu yule mtoto, umeona we, yote ni wewe, babako yuko mambo kazi, leo sasa na babako amesafiri, umeona sasa umetuletea matatizo. Hatim katika ule msafara wa hija kulikuwa na kiongozi, yani kulikuwa na tajiri moja. Ule tajiri miskini akawa apatikane na mtihani, aumwe usiku na mdudu. Waarabu walikipenda sana zunguo, ruqya, ikawa dawa ni kutafutwa mtu amsomee. Kuna mmoja akasema, akamwambia yule tajiri, tena najua Hatimu yuko kwenye hunu msafara. Hatimu ni nani? Akamwambia Hatimu ni mtu mfanyibiashara, lakini mcha Mungu sana. Wewe ukienda dukani kwake saa zote yeye amekaa na Qur'ani, kwa nini humuiti akaja akakusomea? Akasema mleteni. Na kweli ule bwana akaenda akasomea, akamsomea, Mwenyezi Mungu akamtatulia matatizo yake. Yule alomuita yule akamwambia, tena huyu Hatimu nimesikia ametoka kwenda safari na hana chochote. Yule bwana akamwambia Hatim, kuanzia sasa safari yako ni juu yangu mimi kwenda na kurudi. Kwa hiyo mai koko kuni koko, yani kila kitu ni mimi nitakufanyia. Hatim akainua mikono akamwambia, ya Rabbi, nimeona upangiliaji wako juu yangu na naomba na najua hakika hutoacha upangiliaji wako kwa familia yangu. Hatim akaendelea na safari. Sasa turudi huku kwenye familia. Huku kwenye familia, mfalme alijiwa na watu wake kuja kumtembelea. Wakapanga wataka kwenda hunting, kwenda kuinda wanyama. Wajua tena wafalume alikipenda sana kwenda kuinda wanyama. Walipokwenda katika kurudi, mfalme akawa yuwasikia hamu ya kunwa maji. Akasema, angalieni nyumba yoyote iliyokuwa karibu hapa, mugonge, mwambie mfalme ataka maji. Ikawa nyumba iliyokuwa karibu ni ya Hatim. Wakaja wakagonga, nani? Mimi askari. Bismillah, kunani tena wenye deni amekwenda kutushtaki, wenye deni kuja kutushika. Akaambia mfalme yastasqikum, mfalme ataka maji. La haula, mfalme, sisi maji ya kisima hata tuna maji ya mfereji. Muona wewe sasa babako hayuko, tuletea matatizo, izara hii. Yule mtoto akamwambia, la, si juu yenu nyinyi, niatieni mimi. Akaenda katika maji akampelekea yule mfalme. Katika kuyanywa yale maji, Mwenyezi Mungu akayatia ladha yale maji, ikawa mfalme hajawahi kunywa maji maisha yake tamu kama haya.
Sema maji haya nyinyi mmeyatoa wapi? Mimi nina vila kule, lakini sinwi maji tamu kama haya, niongeza tena. Akaongezwa. Akauliza, hii ni nyumba ya nani? Akaambiwa hii ni nyumba ya Hatim. Tena habari tulionayo, ameenda hija na hakuwatia chochote watu wa nyumbani. Mfalme akatia mkono mfukoni, ana sura. Sura ni kwa lugha ya sasa tuseme mwahitaji hivi vipochi, wallet. Akatoa wallet akaibwaga pale, akasema yoyote ambaye kwamba aona anipenda mimi, kila mmoja atoe wallet awasaidie hawa. Wafalume watupu. Wewe fikiria msafara wa wafalume, si mambo ya kutoa kipochi kina 50 50. Kukatolewa zipochi tele tele. Hizi ni zawadi mumepewa na mfalme. Yule mama aliposikia habari kama ile, na wale ndugu wakawa wana furaha, yule mtoto kawa yuwalia, yule mtoto mdogo yuwalia. Yule mama akamwambia, wewe derea, yani derea ni mtu apenda kulia bila sababu, furaha kama hini wewe wakulia wakati kama hunu? Akasema, la mama, mimi silii kwa kwamba nina huzni, nalia kuwaona nyinyi leo amekuja binadamu akawaangalia kwa jito la rahma, mkaona mmefurahika sana. Vipi lao siku Mwenyezi Mungu akikuangalia wewe kwa jito la rahma, utakuwa hali gani? Hii ni rahma ya binadamu tu amekurehemu. Je, utakapopata rahma ya Mwenyezi Mungu? Huyu ndiye mtoto alikuwa amelelewa na Hatim. Lakini tujiulize sisi, watoto wetu leo watizama kitu gani? Wafurahia kitu gani? Wakipata neema waifikiria kwa namna gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala. Poleni nimewachelewesha leo.